Naam, Friji Bovu tumemsikia Mguto leo akitoa majibu yake kuhusu sakata ambalo lina kuwa kipengele bodi ya ligi baina ya Young African. Kwako wewe una maoni gani kwa kauli ambayo ameongea Steven Mguto?
Bana, kwanza nimemfuatilia kwa umakini sana Steven Mguto leo na nimesikia vingi sana alivyoviongea, na mpaka kufikia sasa kwa namna ambavyo leo Steven Mguto amezungumza inaonyesha wazi kwamba hili swala la Yanga kwenda CAS watakuwa wanajisumbua, kwa sababu Mguto ameeleza kila kitu pale. Amesema wazi kwamba hili swala linahitaji busara, lakini pia ameeleza kipi ambacho Young Africans wanapaswa kufanya ili kama wataenda CAS basi wawe na ushahidi uliokamilika. Lakini kama wataenda CAS watakuwa wanajisumbua kwa sababu bado bodi ya ligi na kamati haijatoa tarehe ya mechi, lakini pia hawajawapa Yanga mustakabali mzima wa kipi ambacho pengine wanapaswa kukipata, aidha haki gani wanapaswa kuipata au wasipoipata basi wao ndio wanapaswa kwenda. Lakini kama wataenda sasa hivi it means kama vile wanaenda kujisumbua, lakini anasema kama vile wanaenda kuchekesha hivi, na anasema itakuwa ni kichekesho ukiona Yanga ameenda CAS.
Itakuwa ni kichekesho anasema.
Lakini Mguto anasema yeye anachoeleza wazi ni kwamba tarehe ya mechi itapangwa, na anasema Yanga wao wanapaswa kuwa na subra, kile ambacho watakipanga ndicho ambacho kitakuwa kimeamuliwa. Na anaeleza wazi kabisa kwamba mengi sana yalikwisha fanyika huko nyuma. Yanga nao walishawahi kufanya makosa na haijaamua, kanuni haijaamua katika yale makosa ambayo Yanga waliyafanya, bali kilichofanyika pale ni kuhusiana na busara tu ilitumika, kwa sababu amerejea kwenye mechi ya Simba na Yanga ilikuwa mwaka 2021. Ile mechi iliahirishwa na ni kutokana na muda uliopangwa mechi ikasogezwa kutoka saa 11 kwenda saa 1 za usiku, na Young Africans kwa utashi wao wakapeleka mechi saa 11, ambapo hawakuwepo officials kwenye ile mechi, hawakuwepo waamuzi, hawakuwepo viongozi, na baadaye Yanga wakaondoka kwenye ile mechi bila kucheza, kwa maana walisusia ile mechi. Lakini Simba wao walienda muda wa mechi na waamuzi walikuwepo. Na Mguto anasema kama Yanga leo wanataka pointi 3, basi kwa mwaka 2021 Yanga walipaswa kushushwa daraja, kwa sababu walikiuka kanuni na walikiuka utaratibu ambao wao tayari walikwisha utengeneza, na tayari walishaandika barua na taarifa kwa umma kwamba mechi ile imesogezwa mbele kutokana na sababu ambazo ziliwekwa wazi. Lakini Yanga kwa ubabe wao wakapeleka timu uwanjani, kitu ambacho ni makosa. Akasema kama Yanga sasa hivi hawataki kutumia busara kama ile ambayo busara na hekima iliyotumika mwaka 2021 wakawanusuru Yanga, ndicho ambacho kinapaswa kuwa kwa sasa.
Na hekima pia.
Anasema watajisikiaje kuona, yani mashabiki wa mpira watajisikiaje kuona Yanga anashushwa daraja ama Simba anashushwa daraja, wao watanufaika na kitu gani? Kwa hiyo ni kwamba of course kanuni imejaribu kutafutwa na kanuni imejaribu kufuatiliwa, lakini kanuni inaonekana inagonga mwamba, na hapo kinachotafutwa sasa ni busara. Lakini anasema Yanga kama angefuatilia kanuni basi wangeshushwa daraja, lakini pia wangepigwa fine na pointi 3 Simba angepatiwa, kwa sababu Simba walienda kwenye mechi muda husika, muda ambao ndio ulikuwa unatakiwa kwa ajili ya mechi. Lakini pia Young Africans wao kilichoonekana tu ni kwamba wao walifosi wakapeleka timu uwanjani na baadaye hawakucheza ile mechi na ile mechi ikaahirishwa. Kwa kama ilikuwa hivyo, wakubali kamati ifanye kazi yake kuliko kushinikiza kamati, mara hawana imani na bodi ya ligi, hawana imani na Mguto, sio hawana imani na CEO, sio na vitu kama hivyo. Lakini pia ameeleza hapo kama Yanga wataenda CAS ni kama vile wanajisumbua kwa sababu hawana uthibitisho na ushahidi wa kutosha. Na yeye anashangazwa kuona Yanga wanasema wataenda CAS kudai haki yao. So kwangu mimi naamini kwamba Mguto amejaribu kueleza, na mwisho wa siku anasema kama ni busara ilishatumika sana huko nyuma, na sasa nataka zaidi busara pia iende kutumika ili kuweza kuamua huu mchakato. Unaona bana. Kwa hiyo mimi nilishasema awali binafsi, nilishaeleza wazi kwamba Yanga kupata pointi 3 ni ngumu, kama ambavyo Mguto anasema pia. Huwezi ukapata pointi 3 kama wewe umeenda uwanjani, waamuzi hawapo uwanjani, viongozi hawapo uwanjani, alafu na wewe pia ukataka upatiwe pointi 3. Zile pointi 3 unapatiwa pale ambapo bodi ya ligi imeruhusu mechi kuchezwa, viongozi wote wako pale, waamuzi wako pale, officials wote, kwa maana mwamuzi wa kati, mwamuzi wa pembeni, mwamuzi wa akiba, match commissioner, lakini pia general coordinator, wote wakiwa pale, unaweza ukapatiwa points 3 kwa sababu mchezo ni halali na uko katika ratiba ya kuchezwa. Lakini kama mchezo uliahirishwa, Yanga hawapaswi kuwepo uwanjani. Kwa hiyo walienda uwanjani muda ambao, na walienda uwanjani kipindi ambapo bodi walishatangaza kwamba hii mechi haitakuwepo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu tu kuclarify vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa, na anashangazwa zaidi kuona watu wamekuwa na miemko sana kuliko kusubiria utaratibu utangazwe, lakini wao kila mmoja anaongea la kwake. Shabiki huyu ataongea kwake, viongozi wataongea la kwao. Yaani kila mmoja amekuwa na wasiwasi, maneno yamekuwa mengi, wakati bodi wao hawajazungumza chochote, kamati haijazungumza chochote.
Maneno yamekuwa mengi, mara pointi 3 za bure.
Kwa kauli ya Mguto ni wazi Yanga hawatapata point 3, na ni wazi kamati inaenda kuweka tarehe ya mechi, na ni wazi kwamba mechi itachezwa na Yanga watapaswa kupeleka timu. Kwa maana kikanuni inasema kwamba kama endapo Yanga hajapeleka timu uwanjani au timu yoyote haijapeleka timu uwanjani kwenye mechi ambayo itapangwa aidha ya dabi, na kama timu yoyote itakaidi maamuzi yaliyofanywa na club, no, yaliyofanywa na bodi ya ligi ama TFF, atalimwa, klabu hiyo italimwa faini ya milioni 5, lakini pia watashushwa daraja na pointi 3 atapewa aliyofika uwanjani.
Naam.
Kwa hiyo Yanga wanajaribu kutikisa kibiriti, na mwisho wa siku hiki ambacho wanakitafuta wao watakipata, kwa sababu huko nyuma umesikia rais wa TFF anasema kwenye utawala wake Yanga walinufaika sana na uongozi wake. Kuna nyakati ambazo Yanga walipitia, lakini kupitia utawala wake Yanga walienjoy, walinufaika na mambo mengi ambayo waliyafanya wao wenyewe Yanga wanajua. Leo anazungumza mwenyekiti Steven Mguto kwamba Yanga nao walishateleza na washafanya makosa, lakini waliwastahi, kwa maana walitumia ungwana zaidi. Sasa leo inakuwaje? Kwa sababu Simba yeye wanaishutumu bodi ya ligi kwamba haifai, kwamba CEO hafai, kwamba Mguto hafai. Sasa Mguto hafai vipi wakati nyinyi mmevunja kanuni na mmevunja taratibu na bado wamewavumilia na bado mpo mpaka leo kwenye ligi? Kwa hiyo ni wazi Yanga viongozi wao wanajaribu kutikisa, wanajaribu kutafuta haki yao, lakini haki haitafuti kwa staili hiyo. Yanga ni tofauti kabisa scenario yao, Yanga na Simba pamoja na bodi na TFF, scenario yao ni tofauti na ile ya Misri, Zamalek na Ahli. Kilichotokea ni kwamba waamuzi wote walifika uwanjani na officials, kwa maana viongozi walifika na mechi ikawa imeahirishwa ile mechi, lakini point 3 Zamalek anapewa kihalali. Sasa Yanga atapewaje? Sababu leo hii hata ikitokea Yanga wakawashinikiza bodi ya ligi na kamati ile ya saa 72 iwape pointi 3, ina maana lazima sisi tutahoji, Watanzania na watangazaji na wachambuzi tutahoji hizo pointi 3 na magoli 3 Yanga mmewapa kwa minajili ipi? Kwa sababu huwezi kumpa Yanga pointi 3 wakati timu imeenda uwanjani pasipokuwa na kiongozi yoyote, pasipokuwa na waamuzi yoyote katika mchezo huo. So to me, Yanga ilikuwa iko wazi tangu siku ya kwanza kutokupata hizo pointi 3, lakini wanajaribu kutumia watu. Leo nimeona Yanga wameenda Zanzibar pale, kwa maana viongozi na mashabiki na wanachama wa Zanzibar leo wameitisha mkutano na waandishi wa habari.
Naam.
Wanasema wao hawakubaliani na kauli za rais wa TFF alichozungumza, kwamba viongozi wa Yanga wao kwani wako sawa, kama wako sawa jiuzulu. Lakini kumbuka rais hajataja kiongozi yoyote, alisema wao wako sawa na wale wanaocheza sinema wakacheza sinema zao.
Na wacheza sinema pia
Sasa leo wamekasirika. Maazimio yao wanachama wa Yanga pale Zanzibar ni kwamba mechi haichezwi na wanataka pointi 3. Wameshikilia msimamo. Waliosababisha mashabiki na wanachama kuparanganyika na kuendelea kushikilia msimamo ni viongozi wao. Sababu viongozi wao wameshindwa kutoa tamko kwamba jamani, acheni hili swala mpaka pale litakapofanyiwa uchambuzi na upembuzi yakinifu. Hili jambo likitatuliwa, viongozi watatoa tamko. Lakini viongozi wamewaachia mashabiki na wanachama wao ndo waraise hizi hoja na wapige kelele. Jana nimesikia uwanjani huko wanasema hatuitaki bodi ya ligi, wanaimba hatuitaki bodi ya ligi. Lakini viongozi wao ndo walioanzisha hii kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa kama viongozi wanashindwa kuhold temper za mashabiki wao, ina maana kuna shida kubwa sana pale Yanga.
wanaweka kauli za kichochezi kwa mashabiki zao.
Mwisho wa siku wanawajengea, wanawapa room mashabiki wao kuongea sana, kwenda kinyume, na kama ikitokea mashabiki wakapigwa rungu kutokuingia uwanjani, nani ana jukumu la kwenda kutetea? Kwa sababu bodi ya ligi TFF wao ndo wana makali. Mashabiki wote ambao wanakiuka taratibu, kuna taratibu nyingi zinafanyika. Huwezi kuikataa bodi ya ligi na wakati wewe bado unacheza kwenye ligi hiyo hiyo. Jana ilikuwa dabi ya Kariakoo kwa mabinti. Alafu pale pale mechi imeisha wanasema hatuitaki bodi ya ligi. Kwa nini mlikubali kuingiza timu? Wangesubiria mechi iishe au no, wasingeingiza timu waseme hatutaki bodi ya ligi.
Umecheza hiyo ligi ambayo iko chini ya bodi ya ligi, alafu hapo hapo mechi imeisha unasema hatutaki bodi ya ligi. Then what? Ungesema mapema kabisa tuingize timu kwa sababu hatuna imani na bodi ya ligi. Umeingiza timu pale unaanza kuimba hatutaki bodi ya ligi. Hawana misimamo. Na pointi 3. Yanga wanataka pointi 3 kwa Simba ambayo Yanga waliifunga Simba goli 5-1. Kutoka kumfunga Simba goli 5 leo unadai pointi 3 unataka kwenda hadi CAS. Ni vitu vya ajabu sana. Vinashangaza sana sana sana.
Kwa nini Yanga inakuwaga inapenda kuingia katika mizozo kama hii? Ni mara zote, lakini hatujawahi kusikia kwa Simba. Shida nini ya Yanga hasa? Uongozi unashinda au miemko inawasumbua?
Miemko. Ni miemko inawasumbua, lakini kuwa na subra. Watu hawana subra, miemko inaongoza, lakini watu wengi ambao walikuwa wanapita njia za panya mara nyingi huwa hawana hofu. Ukishakuwa unajua kabisa wala mimi kuna njia ambazo nilikuwa nazipita sio sahihi. Katika maamuzi na mambo ambayo unaweza kuwa unafanya unaweza usio na uhakika nayo. Lakini kama umenyooka unaweza usio na wasiwasi na jambo lolote.
Sasa njia za panya unaweza kwenda.
Sasa Simba wao wamezoea njia zao zimenyooka hivi. Kipindi fulani Barbara Gonzalez alisema hawezi kuhangaika sijui kupambana timu ishinde wakati wanasajili wachezaji wakubwa. Sijui kamati za ufundi, sijui kuwa na viongozi ambao wao kazi yao ni kamati ya ufundi tu kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya Simba ishinde. Barbara Gonzalez akasema yeye hawezi kufanya hiyo biashara akiwa CEO, akasema nimesajili wachezaji kwa gharama kubwa.
Game ya dabi tu.
Leo bado nihangaike na kamati ya ufundi eti niwalipe ili tu kuhakikisha Simba inashinda. Kama Simba itashuka daraja ishuke, kwa sababu wachezaji wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo Simba waliondokaga huko. Kwa hiyo sasa hivi wanaisha timu yao kisasa. Leo hii Simba wamenyamaza kimya. Kwani wewe unataka kuniambia Simba hawakutaka kucheza hiyo dabi? Wangekuwa hawataki kucheza hiyo dabi wasingeenda muda ule wa mazoezi. Walienda muda wa mazoezi na wakazuiwa hadi saa 3 ndo wanaondoka pale. Kama walikuwa hawataki dabi wasingeenda kwenye pre-match meeting. Walienda kwenye pre-match meeting pale. Wasingefanya yote hayo kama walikuwa hawataki dabi. Dabi walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo unataka kuniambia mashabiki wa Simba hawajaathirika na kukosa dabi? Hata wao wameathirika kwa sababu wamesafiri kutoka mbali, mikoani, nje ya nchi huko, lakini hawajapata kuiangalia ladha ya dabi na timu yao. Leo hii Simba ina wachezaji wazuri. Watu wanataka kumuona Mpanzu, watu wanataka kumuona Kibu, watu wanataka kumuona Ahoua, watu wanataka kumuona Mukwala. Watu sasa hivi tayari timu wameipata. Leo waikimbie dabi kiaje yani? Kwa hiyo hata Simba wao wameumia, wameathirika. Kwa hiyo sio kwamba Yanga wao ndo wameathirika kivo kuliko Simba. Tena Simba wameathirika mara mbili. Kwanza wamefanyiwa ni kadhia ile ya kuzuiliwa kutokuingia uwanjani. Cha kwanza hicho. Cha pili ni kukosa mchezo wa dabi. Watu wakiwa wamejiandaa wanataka kwenda kulipa kisasi. Kwa Simba wao wameumia kwa sababu walikuwa wanataka kwenda kulipa kisasi na jambo limeshindikana. Lakini leo Simba amekaa kimya, wamewacha Yanga waongee. Na huo ndio ukomavu, maturity, timu ambayo imeendelea, timu imejengwa katika misingi, timu ambayo inafuata procedure zote za soka la dunia ni Simba. Watu wameshaenda robo finali 6, 4 za CAF Champions League, 2 za Confederation. Wanajua namna ya kuendesha timu yao, hawana pressure, wameacha kamati ifanye itakavyofanya. Siku tarehe ya mechi itatangazwa, watapeleka timu uwanjani na wala hawajali chochote, kwa sababu wao hawahusiki kwenye hilo. Walioahirisha mechi ni kamati, wala sio Simba. Simba hawajaahirisha mechi, kwa hiyo hawahusiki na hicho kitu wanachokifanya. Kwa Yanga wana mashaka mashaka, yani wanahisi wameonewa. Kwa kwangu mimi ninachotaka kusema, sioni Yanga akipewa pointi 3 wala magoli 3, na si kwa kauli ya mwenyekiti wa bodi Steven Mguto, sioni Yanga akipewa pointi 3 na magoli 3, na sioni Yanga akagomea mchezo mechi ya dabi ya Kariakoo itakayopangwa tarehe. Yanga ataenda tena, wataenda wa kwanza pale uwanjani. Kama wataenda wanaweza wakalambwa wakashushwa daraja. Sababu ina maana sasa bodi ya ligi wameshaona Yanga wanawadharau, wanadharau TFF. Manara ameenda kuongea mambo mengi ya ovyo, kwa sababu Manara pia ni afisa habari na alikuwa afisa habari wa hivi vilabu, lakini ni mwanachama wa Yanga. Ana kadi ya wanachama wa Yanga. Amemtusi rais wa TFF. Inawezekana kwa matakwa yake au labda shinikizo la viongozi. Kwa kama ameweza kuongea kwamba viongozi wa Yanga wanaogopa, wacha mimi niongee hata nikifungiwa sijali. Na kanuni inasema kwamba kanuni ya 48, shabiki yote au mwanachama kama atakosea ataitusi TFF au atatusi chombo chochote cha michezo na au kama atatumia kauli zote za kiuchochezi, ana haki ya kufungiwa miezi 3 au miezi 10 au miezi 12, kwa maana mwaka mzima. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wanajiingiza matatani na hakuna kiongozi wa juu ambaye ameenda kutuliza hiyo pressure, amewachia watu waendelee kuongea. Kwa hiyo kwangu sioni kama kwa namna ambavyo wamekataa bodi leo, Mguto hafai, Kasongo hafai, Karia hafai, alafu wetu wakuvumilie. Usipopeleka timu utaona kama hawafai au wanafaa.
Wanapaswa kuadhibiwa.
Nimemaliza.